We are ready to win. We are making everything to win. We know it will be a tough game, but I'm sure that with the support.
Klabu ya Simba kwa sasa inapewa nafasi kubwa sana kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na kumudu kulitetea taji hilo kwa msimu huu. Kama watachukua litakuwa ni taji lao la 20 la Ligi Kuu, lakini kwa ujumla litakuwa ni taji lao la 38 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo mwaka 1936. Ukiachana na mafanikio ya klabu, SoccerData inakuletea mafanikio ya kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems. Jiulize, je, litakuwa ni taji la ngapi kwa Patrick Aussems tangu akiwa mchezaji na hata kocha? Je, analingana na mchezaji gani ndani ya Msimbazi kwa mafanikio? Majibu yote utayapata hapa hapa SoccerData. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe chaneli yako pendwa kabisa ya SoccerData, na kama bado hujasubscribe, muda wako mzuri ni huu. Unaweza ukasubscribe na kubofya alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeshaungana na familia pana ya SoccerData kwa taarifa, uchambuzi, takwimu na makala zenye maudhui ya kina kuhusu michezo. Kwa jina kamili anaitwa PatrickWinand J. AUSSEMS, Mbelgiji aliyezaliwa February 6 mwaka 1965 katika kijiji cha Moelingen, manispaa ya Voeren katika jimbo la Limburg nchini Ubelgiji. Aussems ana urefu wa futi 7 na inchi 10 na kabla hajawa kocha alikuwa mchezaji katika nafasi ya ulinzi. Alianza maisha yake ya soka akiwa na umri wa miaka 9 baada ya kujiunga na akademi ya Cercle Sportif Vise ya huko kwao Ubelgiji, ambapo aliitumikia klabu ya akademi hiyo iliyofahamika kwa jina la RCS Vise kwa muda wa miaka 7, yaani kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1981. Na hapo ndipo alipotimiza umri wa miaka 16 na kutimkia katika klabu ya Standard LIEGE, klabu ambayo ilikuwa ikipatikana katika mji wa Liege nchini Ubelgiji. Aussems alitumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka 7 kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1988 na kufanikiwa kubeba mataji mawili mfululizo ya ligi ya Ubelgiji msimu wa mwaka 1981-82 na mwaka 1982-83 na ngao ya jamii mara mbili, yani mwaka 1981 na mwaka 1983. Kiujumla, hadi Aussems anaachana na klabu hiyo tayari alikwisha nyakua kwapa mara 4. Mwaka 1988 Aussems alitimkia katika klabu ya KAA Gent ya Ubelgiji. Huko alikiwasha kwa msimu mmoja pekee, msimu wa mwaka 1988-89. Aliachana na Gent bila kubeba ndoo yoyote na kujiunga na klabu ya RFC Rage ya huko huko Ubelgiji msimu wa 1989 na 90 na kisha kujiunga na klabu ya ES Troyes AC ya Ufaransa mwaka 1990. Troyes ndiyo klabu iliyompa Aussems misingi ya kuwa kocha na hadi leo tunamuona Msimbazi, kwani alitumikia kwa muda wa miaka 3 kabla ya kuwa kocha wa klabu hiyo. Mwaka 1992 alianza jukumu la ukocha katika klabu hiyo baada ya kuachana na jukumu la kuwa mchezaji katika nafasi ya ulinzi. Aussems alikabidhiwa jukumu la kukinoa kikosi hicho kuchukua nafasi aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Jean Louis Costret. Aussems alitumikia timu hiyo kama kocha mkuu kwa muda wa mwaka mmoja pekee kabla ya kwenda kusoma. Mwaka 1995 Aussems alikabidhiwa klabu ya SS Saint-Louisien ya visiwa vya Reunion. Katika miaka yake minne kama kocha wa klabu hiyo, Aussems alibeba mataji mengi likiwemo ligi kuu visiwani humo mwaka 1998, mataji manne ya Coupe de Reunion na mataji mawili ya jumuiya yaliyojulikana kama Coupe d'Om mwaka 1998 na 99. Kiufupi, katika klabu hii Aussems alibeba mataji 7 kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 1999 kama kocha mkuu. Kisha baada ya hapo alijiunga na klabu ya Stade Binacois ya Ufaransa kwa mwaka mmoja. Kisha akajiunga na Stade Reims na kuipandisha daraja mwaka 2003 kutoka daraja la tatu hadi daraja la pili baada ya kubeba ubingwa katika mashindano hayo yaliyofahamika kwa jina la The Championnat de France National, yaani French National Championship. Baada ya kutoka Ufaransa, Aussems alianza kuingilia soka la Afrika na mwaka 2004 akajiunga na klabu ya Kadich Sport Academy ya nchini Cameroon. Ikijulikana vizuri kwa kuwa mfalme wa soka nchini Cameroon, Samuel Eto'o Fils alitokea hapo. Aussems alitumikia klabu hiyo kuanzia mwaka 2004 hadi 2005 kabla ya kurejea tena Ufaransa na kufanya kazi kwa mwaka mmoja na klabu ya Angers SCO kabla ya miaka minne mbele kujiunga na klabu ya Evian Thonon Gaillard Football Club mwaka 2009-2010 na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi daraja la tatu na kuipandisha timu hiyo daraja la pili nchini Ufaransa. Baada ya kumalizana na Thonon, Aussems alitimkia nchini China na huko alifundisha klabu ya Shenzhen Lubi kuanzia mwaka 2011 hadi 12 kabla ya kujiunga na Chengdu Tiancheng FC ya huko huko China mwaka 2012-13. Baada ya msoto wa muda nchini China, Aussems alirudi tena barani Afrika na awamu hii alitua nchini Kongo na kukinoa kikosi cha AS Leopard kuanzia mwaka 2013-15. Katika misimu yake miwili aliyofundisha Leopard alifanikiwa kubeba ubingwa wa ligi mwaka 2013 na mwaka huo huo alibeba Coupe du Congo. Baada ya kuachana na AS Leopard, Aussems alipanda chati na kupewa jukumu la kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Nepal huko barani Asia. Alikitumikia timu hiyo katika vipindi tofauti tofauti kuanzia msimu wa mwaka 2015-16 kisha mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Simba Sports Club ya Tanzania. Katika kipindi chote akiwa kama kocha wa Nepal alifanikiwa kubeba mataji matatu muhimu kwa nchi hiyo katika mwaka mmoja wa 2016. Kiufupi, Aussems ana rekodi zifuatazo ambazo huenda zikawashangaza wengi. Kwanza, Aussems ameanza kuwa kocha akiwa na miaka 27 pekee, kitu ambacho ni nadra sana kukiona. Aliteuliwa kuwa kocha mwaka 1992, wakati huo akiwa kama mchezaji wa klabu hiyo ya ES Troyes AC ya Ufaransa. Pili, maisha yake yote kama mchezaji amecheza vilabu vitano vya Ubelgiji pekee, lakini hakuwahi kufundisha klabu hata moja ya nchini humo hadi leo. Tatu, Aussems amefanikiwa kufundisha soka katika mabara matatu pekee, nayo ni Afrika, Ulaya na Asia. Kwa upande wa Afrika alifundisha AS Leopard ya Congo, klabu Dij Sporting ya Cameroon na sasa yuko Simba. Kwa upande wa Ulaya alivifundisha vilabu vingi vya nchini Ufaransa na Asia alizifundisha timu za China na timu ya taifa ya Nepal. Nne, katika maisha yake yote ya ukocha amefanikiwa kuifundisha timu moja pekee ya taifa, nayo ni Nepal, na kufanikiwa kushinda mataji matatu. Na tano, kama kocha Aussems amebeba mataji 15, Afrika matatu, Asia 10 na Ufaransa mawili. Na kama mchezaji amebeba mataji manne pekee na yote ni kutoka nchini Ubelgiji. Kwa ujumla, Patrick Aussems ana jumla ya mataji 19 aliyobeba tangu akiwa mchezaji hadi sasa kocha wa Simba. Ukilinganisha mataji 38 ya Simba, lakini kocha Patrick Aussems ana mataji 19, maana yake ni nusu ya mataji ya Simba. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Je, ukubwa wa kocha Patrick Aussems unaendana na thamani anayopewa ndani ya Msimbazi? Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri.